Karibu sana, kama kawaida ni Libe TZ Learning Desk, ni chaneli inayofundisha mambo ya lugha mbalimbali, hususan lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Leo hii tuone namna ya kuuliza yani ni mara ya kwanza kwako kufika hapa? Ni mara ya kwanza kwako kufika hapa? Yani kwa mfano umefika nchi ngeni au umefika sehemu fulani, basi mtu atakuuliza hal hadhihi awalu maratin fi huna, yani ni mara yako ya kwanza kufika hapa. So hal hadhihi awalu hadalta au hal hadhihi awalu maratin fi huna, hal hadhihi awalu maratin fi huna. Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza hal hadhihi awalu maratin fi Paris au fi Faransa, au hal hadhihi awalu maratin fil Kahirat, ni mara yako ya kwanza kufika Cairo. Hal hadhihi awalu maratin fi huna, ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Turudie tena, hal hadhihi awalu maratin fi huna, hal hadhihi awalu maratin fil Kahirat, ni mara yako ya kwanza kufika Misri. Ndio namna hiyo kuuliza, au ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Subscribe. Ukitaka kuuliza ni nani mliyekuja naye pamoja kanisani hapo jana? Unasema hivi kwa Kiarabu, mani dhahaba maaka ila alkanisati amsi. Nirudie, man dhahaba maaka ila alkanisati amsi. Man dhahaba maaka ila alkanisati amsi. Turudie tena, man dhahaba maaka ila alkanisati amsi. Turudie tena, man dhahaba maaka ila alkanisati amsi. Nani uliyekuja naye jana kanisani? Subscribe. Kama kawaida ni Libe TZ Learning Desk. Ukitaka kuuliza kwa nini umekuja au ulikuja Tanzania, utauliza limadha hadalta ila Tanzania, limadha hadarta Dar es Salaam, au limadha hadarta ila Dar es Salaam. Turudie, kwa nini ulikuja Tanzania, Dar es Salaam. Limadha hadalta ila Kigoma, kwa nini ulikuja Kigoma? Limadha hadalta ila Mwanza, kwa nini ulikuja Mwanza? Limadha hadalta ila Morogoro, kwa nini ulikuja Morogoro au ulienda Morogoro, yani au tuseme ulikuja. Limadha hadalta ila Arusha, kwa nini ulikuja Arusha? Limadha hadalta ila Mashati, kwa nini ulikuja Mashati? Limadha hadalta ila Shinyanga, kwa nini ulikuja Shinyanga? Limadha hadalta hunelika, kwa nini ulikuja kule? Limadha hadalta ila baladina, Kwa nini ulikuja nchini mwetu? Limadha hadalta ila baladina? Baladina. Kwa nini ulikuja katika nchi yetu? Limadha hadalta ila albait? Yani, kwa nini ulikuja katika nyumba hiyo? Limadha hadalta ila baiti? Kwa nini ulikuja nyumbani kwangu? Baiti ni nyumba yangu. Baiti ni nyumba yangu. Basi subscribe, share, comment. Ni Libe TZ Learning Desk. Ukitaka kuuliza unatoka wapi kwa lugha ya Kiarabu unasema min aina anta, min aina anta, min aina anta, kwamba unatoka wapi. Min aina anta, min aina anta, min aina anta, min aina anta, unatoka wapi? Kama ni mwanamume ndo unasema min aina anta. Kama ni mwanamke min aina anti. Kwa hiyo kwa mwanamume unauliza min aina anta, kwa mwanamke min aina anti. Kama ni wengi wengi kwa ujumla unasema min aina antum, wengi kwa ujumla. Min aina antum, mnatoka wapi? Kama ni wengi wa kike tu unauliza min aina antuna, min aina antunna, min aina antunna, kama ni wengi wanawake au wasichana. Kama ni wawili unauliza min aina hum, min aina hum, min aina humma, min aina huma, min aina huma. Kwa hiyo tujikumbushe tulichojifunza. Kama unataka kuuliza unatoka wapi, unamuuliza mtu unatoka wapi, mwanaume utasema min aina anta, min aina anta. Kama ni mwanamke utasema min aina anti, min aina anti. Kama ni wawili utasema min aina antuma, min aina antuma. Kama ni wengi utasema min aina antum. Kama ni wengi, wanaume kwa wanawake kwa ujumla, min aina antum, min aina antum. Turudie, min aina antum, mnatoka wapi? Kama ni wengi wasichana au wanawake tu, hakuna mwanaume hata mmoja, utasema min aina antuna, min aina antuna, min aina antuna, min aina antuna, min aina antuna. Lakini kama wote ni wanawake, lakini kapo kavulana kamoja tu, kwa hiyo jenda ya kiume inatawala, utauliza min aina antum kwa ujumla. Subscribe. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Ukitaka kumwambia binti wa Kiarabu au kwa lugha ya Kiarabu kwamba nimekupenda au ninakupenda, unamwambia mashallah uhibuki jidan, mashallah uhibuki jidan, mashallah uhibuki jidan. Tunapojifunza lugha mbalimbali au unapojifunza lugha ya watu ni lazima usome tamaduni zao pia. Ndio maana ni vizuri unapojifunza lugha za watu ukaishi nao katika nchi yao, ukaongea nao, ukawauliza, ndio hivyo. Kwa hiyo ukikutana na tuseme ukimpenda binti wa Kiarabu unamwambia mashallah uhibuki, mashallah uhibuki. Yani kama tungesema angalia ulivyoumbwa au Mungu alivyokuumba vizuri. Ah, mashallah nakupenda. Kwa hiyo utasema mashallah uhibuki. Tena unaweza kusema uhibuki jidan, mashallah uhibuki jidan. Ndio hivyo. Kwa hiyo nakupenda unamwambia mashallah uhibuki jidan, jidan. Ukikutana na binti mrembo wa Kiarabu Utamwambiaje? Utamwambia mashallah, mashallah, anti jamilatun, anti jamila. Unaweza kusema anti jamila, anti jamila, anti jamila, yani wewe mrembo. Ukikutana na binti wa Kiarabu utamwambia anti jamila. Tunajifunza lugha ya Kiarabu hapa na tunafuatilia tamaduni zote mguu kwa mguu, yani ndio maana haturuki kitu, yani mguu kwa mguu, step by step. Kwa hiyo ukikutana na binti mzuri au mrembo wa Kiarabu, Waarabuni, utaanza na mashallah, yani mashallah kwanza unamsifia kwa kusema ninakusifia bila mtimanyongo, ninakusifia bila hiana, yani mashallah anti jamila, jamila, anti jamila, inatosha hiyo, yani anti jamila, wewe mzuri, wewe mrembo, anti jamila. Ukiamua unasema anti jamila jidan. Wa Misri wao wanasema gidan, anti gamira, anti gamila, anti gamila gidan. Wewe ukikutana na binti Mwarabu mrembo, basi utamwambia anti jamila jidan, mashallah. Unaanza na neno mashallah, mashallah, anti jamila, anti jamila, mashallah, anti jamila. Kwa hiyo unapokutana na binti mrembo wa Kiarabu, anza na mashallah, anti jamila, basi unamsifia. Subscribe kwamba wewe ni mrembo, mashallah, yani Mungu alivyokuumba wewe wewe ni mrembo. Libe TZ, tunajifunza lugha ya Kiarabu na utamaduni wao, yani nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu, step by step. Haturuki kitu hapa, tunawadadavua, tunawafahamu kinaga ubaga. Ndio maana ya kufahamu na kusoma lugha na tamaduni za watu. Subscribe. Ukitaka kumuuliza mtu jina lake ni nani, yani jina lako ni nani, kwa lugha ya Kiarabu utasema masmka, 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 masmka mwanaume, masmka kwa mwanaume, masmka, masmka kwa mwanaume. Kwa mwanamke utasema masmki, masmki, masmki. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu ukitaka kumuuliza mtu jina, umekutana naye kwa mara ya kwanza, unamuuliza masimka kama ni mwanaume. Turudie, masimka kwa mwanaume, masimka kwa mwanaume, masimka kwa mwanaume, masimka kwa mwanaume. Kwa hiyo utauliza masimka kwa mwanaume, masimka kwa mwanaume, masimka kwa mwanaume. Kwa mwanamke utamuuliza masimki. Mwanamke utauliza masimki. Kwa mwanamke utauliza masimki, masimki. Kwa mwanamke utauliza masimki, masimki. Haya, turudie tujikumbushe. Ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza, kwa mwanaume utamuuliza masimka, yani jina lako nani? Masimka, masimka kwa mwanaume. Kwa mwanamke masimki, kwa mwanamke masimki. Subscribe ni Libe TZ, chuo cha Kiarabu kwa njia rahisi sana. Jifunze lugha ya Kiarabu kwa miezi 3. Subscribe. Ukitaka kuuliza habari yako wewe mwanamke kwa lugha ya Kiarabu, habari yako wewe mwanamke kwa lugha ya Kiarabu utasema kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki, habari yako wewe mwanamke. Kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki. Ukitaka kumuuliza Mtu mwanamke au msichana au mwenye jenda ya kike kwamba habari zako au habari gani, unamwambia au unamuuliza kaifa haluki, kaifa haluki. Turudie, kaifa haluki. Sio ngumu, mbona nyepesi. Turudie, kaifa haluki. Tena kaifa haluki. Turudie, kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki. Habari gani wewe mwenye jenda ya kike au jinsi ya kike, kaifa haluki. Subscribe, subscribe. Libe TZ. Ukitaka kusema habari yako, habari yako wewe mwanaume, habari yako wewe mwanaume kwa lugha ya Kiarabu unasema kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka. Habari gani wewe mwanaume, kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka. Ukitaka kumwambia habari gani, yani kumuuliza mtu habari gani, kaifa haluka. Au unaweza ukasema tu kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal. Inaeleweka, kaifa hal. Shukran. Subscribe.